Bwana, mada zetu hapa kama kawaida siku zote ni mpira, hasa hasa mpira wa miguu. Vilabu vyetu vinavyotuwakilisha Tanzania tayari viko mbioni kwenda kucheza mechi hizo za kimataifa. Ligi pia inaendelea, lakini zaidi nadhani tujikite kuangalia uwezekano wa vilabu vyetu kuweza kuingia robo finali, maana tupo tayari hatua ya makundi. Tunajipongeza kwa hilo, tumepongezwa na wengi na sisi wenyewe tumejipongeza kwamba kwa kusini mwa jangwa la Sahara ni sisi peke yetu tulioingiza timu nne kwenye mashindano ya CAF hapa kwenye hatua ya makundi. Hii yote inaonekana kwamba soka letu limekuwa, na kiufupi tunawapongeza Mheshimiwa Karia alipolifikisha soka hili. Leo hii tunatamba Burundi, sijui Kongo, Rwanda, hakuna mafanikio tuliofikia kama sisi tuliofikia sisi. Japokuwa wao wana rekodi kwamba wamechukua makombe, lakini kwa sasa makombe yao hawajayachukua. Kwa sasa wanaingiza timu tia maji tia maji mbili, moja, tunawakuta pale kwenye makundi. Je, tunauona vipi mchezo wa kesho? Dar es Salaam Young Africans tayari ameshinda mechi ya kwanza na sasa yupo ugenini. Je, ana historia gani ya kushinda ugenini ama anatakiwa afanye nini? Kama kushinda inashindikana, itafute hata sare upate pointi zako 4, unarudi nyumbani kujipanga, ama sivyo ndugu zangu? Unajipanga, utafute pointi zako tena 3, ukitembea na 7. Maisha yanaenda vizuri ya soka. Lakini pia Simba leo wamepaa alfajiri kabisa kuelekea kule Mali ambapo watakuwa na mchezo tarehe 30 wakiwa wamepoteza mchezo wa kwanza. Nao tunaona vipi mechi yake? Mimi nakaribisha wadau tuweze kuichangia. Labda kwa mtazamo wangu, labda nichangamshe tu mada. Yanga chochote inaweza kutokea akikomaa kama alivyokomaa mechi ya kwanza. Mimi nampongeza Yanga kwa alichokifanya mechi ya kwanza. Alipambania timu. Watu walicheza kwa timu wakajituma sana. Basi akikosa ushindi Yanga anaweza kupata sare. Akifungwa pia tuyapokea hayo matokeo kwa sababu ndio mchezo. Akipambana, narudia tena, Yanga akikomaa sana sana zaidi kuliko alivyofanya mara ya kwanza, anaweza kupata matokeo. Ila ikitokea ametoa sare pia jambo linawezekana. Akilegea kidogo tu anapoteza mchezo. Akilegea kidogo tu Dar es Salaam Young Africans, mchezo wa kesho anakwenda kuupoteza, kwa sababu hakuna mtu anayetamani kufungwa kwake, hasa kwenye Afrika yetu hii. Tukija kwa Simba, amejijengea ufalme kwenye mashindano haya. Simba amepigwa na Raja Casablanca hapa Dar es Salaam, akatoka akaenda goli 3 tena, akaenda akapigwa tena goli 1. Katika mechi 6 amebakisha mechi ngapi? 4. Simba hiyo hiyo katika mechi 4 ameingia robo finali. Simba huyu tunamzungumzia leo amepoteza kwa goli 1 la kama mlivyoona alivyofungwa. Amepigwa 5 Kongo, akapigwa 5 Misri, akarudi nyumbani akajipanga, akaenda robo finali. Na napomzungumzia Simba ni miaka 7 mfululizo haishii hatua ya makundi. Miaka 7 mfululizo kuanzia sasa. 2 za shirikisho, 5 za klabu bingwa. Hajawahi kuishia robo finali mfululizo, hajawahi kuishia hatua ya makundi. Anapita hata kama ni kwa ugumu. Na hakuna mechi unaona kabisa ati hapa bwana Simba alikuwa anategemewa kupita. Hivi unapotezaje mechi mbili alafu unaenda robo finali? Wenzako na pointi 6, wewe una 0 na hata goli moja huna na unaingia robo finali. Something amazing. Mimi nawakaribisha wachangiaji kwamba mnazionaje hizo mechi ya Dar es Salaam Young Africans? Ameshashinda tayari na pointi 3 mkononi na ni mshindi wa pili hadi sasa hivi kwenye kundi. Lakini kuna mechi 5 mkononi. Nakaribisha mkono. Sayansi ya mpira.
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर।